بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema qurratu a'yunin, kiburudisho cha macho au kinachofurahisha macho. Hii ndiyo hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Tuliweza kuiangazia katika Ijumaa iliyopita, lakini sikuweza kuikamilisha hutuba yangu hii. Nikaweza kutoa ahadi insha Allahu ta'ala, tutakapokuwa na uzima, Allah akituwezesha, nitaweza kuja kuikamilisha hutuba hii. Kwa hiyo insha Allahu ta'ala leo nimekusudia kuikamilisha ama kuimaliza hutuba hii. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kaifa taj'alu usrataka qurrata a'yunin lak, vipi unaweza kuifanya familia yako iwe ni kiburudisho cha macho au iwe ni kitu ambacho kinachoyafurahisha macho yako? Awalan, tukiangalia jambo la kwanza, biduai waliltijai ila rabbi sama, ni kwa kupitia dua na kuelekea kwa Mola mlezi wa mbingu saba, liyuslaha zawjata wal aulad, lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kumfanya awe mwema mke wako pamoja na watoto wako. Falqulubu baina isba'aini min asabi'i Llahi jalla wa ala, kwa sababu nyoyo za wanadamu ziko katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yashau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibadilisha nyoyo kadri anavyotaka, jinsi anavyotaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaubadilisha na kuugeuza moyo wa mwanadamu. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal quluba, hakika ya nyoyo za wanadamu, baina isba'aini min asabi'i llahi jalla wa ala, zipo baina ya vidole viwili kutokamana na vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibuha, Allah subhanahu wa ta'ala anazibadilisha nyoyo hizo, au huwa anazigeuza nyoyo kama hizo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2140. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1685. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wakad wa'ada Allahu man da'ahu biijabati ad-du'a, na hakika ametoa ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atamuomba, atakwenda kumjibu maombi yake, atakwenda kumjibu dua yake. Faqala jalla wa ala fi kitabe, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Hiyo ni Suratu Ghafir aya nambari 60. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana duau ibadillahi salihin, ilikuwa dua ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu mlezi, tupe kutokamana na wake zetu na kutokamana na vizazi vyetu wanawake na watoto ambao watakuwa ni kifurahisho cha macho yetu, itakuwa ni kiburudisho cha macho yetu. Haya ni maneno ya watu waliokuwa wema, walikuwa wakimuomba Allah jalla fi'ula. Lakad suila Hasanul Basri rahimahullah, siku moja aliulizwa Hasanul Basri, huyu ni tabi'in katika wale wa mwanzo, an qurrati a'yun, aliulizwa kutokamana na kiburudisho cha macho, aliulizwa kutokamana na kile ambacho kinachofurahisha macho. Faqala, akasema, almu'minu yara zawjatahu wa waladahu yuti'una Allah, ni pindi mu'min atakapomuona mke wake na kumuona mtoto wake anakwenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao wanaofurahisha macho ya yule baba ambaye yupo katika nyumba ile. Nenda kwenye kitabu Zadul Masiri Ibn al-Jauzi utakwenda kuyapata maneno kama haya. Kwa hiyo tumeona ya kwamba jambo la kwanza ambalo litakwenda kuifanya familia yetu iweze kuwa ni kifurahisho cha macho yetu, iwe ni kiburudisho cha macho yetu, tunatakiwa tuwaombee watoto wetu na kuwaombea wake zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awafanye wawe ni watu wema, wawe watamfanyia ibada Allah jalla fi'ula, wawe watamuabudu Allah jalla fi'ula. Watakapokuwa katika mazingira hayo, basi familia zile ndizo zitakuwa zinafurahisha macho kwa waume zao. Thaniyan, jambo la pili, tanshiatul baiti ala alaqidati sahiha wal akhlaqi. Tunatakiwa nyumba zetu tuzikuze katika imani ambayo ni sahihi, imani ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuikuza nyumba yetu ziwe na tabia ambazo ni njema, tabia ambazo amezifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia ambazo amezizungumza Allah jalla fi'ula ndani ya Qur'ani yake. Hata takuna shajaratul imani fi qulubihim, mpaka yawe matunda ya iman yapo katika nyoyo za familia zetu. Thabitata saqi, matunda yale yawe yamesimama imara katika nyoyo za wake zetu na nyoyo vile vile za watoto wetu. Wa hakadha tarbiyatul hukama, na hivi ndivyo ilivyokuwa tarbia ya watu waliokuwa wema, na haya ndiyo yalikuwa malezi ya watu waliokuwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama jaa fi kitabillah, kama ilivyokuja katika kitabu cha Allah. Wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbuka wakati aliposema Luqmani kumwambia mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, na yeye akimpa mawaidha mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah jalla fi ula, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo ni kubwa. Haya ni malezi yaliyokuwa ya watu wema. Luqman anamfundisha mwanawe aqidatu sahiha, imani ambayo ni safi, imani ambayo ya tauhid, imani ya kumpwekesha Allah jalla fi ula, ya kwamba mwanangu, hautakiwi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapomshirikisha Allah jalla fi ula, hakika hiyo ni dhulma kubwa umeifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini shirki inakuwa ni dhulma kubwa kwa Allah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Huu ni mwito na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala li ummati Muhammadi, kwa ummati Muhammadi, kwamba wanatakiwa wamuabudu Allah jalla fi ula peke yake. Sasa leo mtu ambaye atakwenda kinyume na akeuke amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kuabudu mizimu, akaenda kuabudu mapango, akaenda kupewa mahirizi, mapande na wale waganga, ikawa amewekeza imani yake ya kwamba vitu vile vina uwezo wa kumsaidia kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadha shirku al-akbar, hii ni shirki kubwa, na yoyote ambaye ataingia ndani ya imani kama hii, basi anatakiwa afahamu kad kharaja an millati lislami, hakika ametoka ndani ya Uislamu uliokuwa sahihi. Ndio maana Luqman anampa mawaidha mwanawe akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriki billah, usimshirikishe Allah jalla fi ula, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo unapokwenda kuweka imani kwa vitu vyengine kinyume na Allah jalla fi ula, tayari umemdhulumu Allah aliyekuumba kiumbe kama wewe. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 13. Fatauhidu awalan wala shay'an qablahu, tauhidi ndiyo kitu cha kwanza na wala hakuna kitu kabla ya tauhidi kama hiyo. Thumma zar'u muraqabati llahi fi qulubi al-usra, kisha baada ya hapo tunatakiwa tupande lindo la Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za familia zetu. Maana yake tuwafahamishe familia zetu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lolote ambalo tutakalolifanya, liwe dogo liwe kubwa, uwe utajificha mahala popote, Allah jalla fi ula lazima siku ya Kiyama atakwenda kukuonyesha malipo juu ya yale ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani. Thumma zar'u muraqabati llahi fi qulubi al-usra anna Allaha ya'lamu sirra wa akhfa, tuzifahamishe familia zetu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale mambo ya siri na yale mambo ambayo mwanadamu hayajui, lakini yatakuja kumtokea baadaye. Allah jalla fi ula yote hayo anayajua. Hilo lilikuwa ni jambo la pili, jambo ambalo litawezesha familia zetu ziweze kuwa ni kiburudisho cha macho yetu, iwe ni familia inayofurahisha macho yetu, kulea nyumba zetu, kuzikuza nyumba zetu katika imani ambayo iliyokuwa sahihi, akida ambayo ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo familia zetu zitakuwa katika upande wa qurratu a'yun. Thalithan, sababu ya tatu, as-salatu ni swala, lianna as-salata hiya umudu ad-dini wa mizanu al-imani fi al-islam, kwa sababu hii sala ndiyo Wa mgongo wa dini yetu ya Kiislamu, wa mizanul iman, na ndiyo mizani ya huyu ambaye ni mu'min fil islami, ndani ya Uislamu. Mtu ambaye kwamba anayesali, mtu yule ambaye anayeswali huwa tunapata kipimo cha imani yake, ndiyo tunafahamu ya kwamba huyu mtu ni Muislamu, huyu mtu amesimama katika njia iliyokuwa sahihi ya Allah jalla fi'ala. Mata dakhalatil baita, wakati wowote swala itakapoingia ndani ya majumba yetu, imtalaa bin-nuri wal amani, majumba yatajaa mwangaza wa Allah subhanahu wa ta'ala, na itapatikana amani ndani ya majumba yetu. Liman aqamaha kama awsa Allahu wa amara, lakini ni kwa yule ambaye ataisimamisha swala hiyo kama alivyohusia Allah jalla fi ula na kama alivyoamrisha Allah jalla fi ula. Kanat lahu wiqayatun min alfahshai walmunkar, hapo swala yake itakuwa ni kinga kutokamana na mambo yaliyokuwa maovu na mambo yaliyokuwa machafu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa aqimi salata, nasimamisha swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mtu kutokamana na uovu na machafu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linatakiwa kwa huyu ambaye kwamba ni Muislamu, kwa huyu ambaye kwamba anahitaji familia yake iwe ni kiburudisho cha macho, iwe ni kifurahisho cha macho yake, anatakiwa aiamuru swala ndani ya nyumba yake. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 45. Faman arada an taqarra ainahu biailatihi, yule ambaye anayetaka jicho lake liwe ni kifurahisho katika familia yake, falyamuruhum bisalah, aiamrishe familia yake jambo la sala, wayasbiru alaihim, na awe na subra juu ya kuiamrisha familia yake, wasayara nataijuha alkabirata, na atakwenda kuyaona matokeo na faida yake kubwa katika nyumba kama hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa'mur ahlaka bisalah, anaambiwa mtume wa Allah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka, Muhammad, waamrishe watu wako, amrisha familia yako, amrisha watoto wako, amrisha wako zako, bisala, jambo la kusali, wastabir alaiha, na uwe mvumilivu na mwenye subra juu ya kuwaamrisha familia yako jambo la kusali. Hii ni Suratu Taha aya nambari 132. Wapenzi katika imani, haya ni mambo matatu ambayo tuliweza kuyaangazia katika Ijumaa iliyopita. Leo insha Allahu Taala nitamalizia mambo mawili yaliyosalia kwa uwezo wake Allah jalla fi ula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tumeyaona mambo matatu ya mwanzo ambayo ni miongoni mwa mambo tutakapoyafanya kwa familia zetu, familia zetu zitakwenda kuwa kifurahisho cha macho yetu. Familia zetu zitakwenda kuwa ni kitu ambacho kinaburudisha macho yetu. Ni familia ambayo kila mmoja atakapoitazama na kuiangalia, familia ile itakuwa inamfurahisha katika macho yake. Na sidhani kwamba Hakuna Muislamu ambaye hataki kuiona familia yake anapoitazama na kuiangalia inamfurahisha. Sidhani kwamba hakuna Muislamu ambaye atakuwa tayari akiangalia familia yake inafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Kila mmoja anahitaji anapoiangalia familia yake awe anafurahi katika macho yake. Na tumeona kupitia Hasanul Basri alipoulizwa qurratu a'yun maana yake ni nini, akasema ni pindi yule mke na mtoto atakapokwenda kumtii Allah jalla fi'ula. Wakati ule unaingia ndani ya msikiti, unamuona mtoto wako yuko swafu ya mbele, anaswali sunna, yuko kwenye faradhi. Unapomwangalia yule mtoto macho yako yanafurahi, unasema alhamdulillah, namshukuru Allah, sifa njema zote ni za kwake. Kwa sababu gani? Huu si uwezo wangu, ni uwezo wake. Allah amemuongoza mtoto wangu, leo yuko swafu ya mbele. Leo unatoka msikitini unakwenda nyumbani, unamuona mke wako yuko juu ya mswala au mkeka, anasali, anamwabudu Allah jalla fi'ula. Wakati unamwangalia macho yako yanafurahi. Hiki ndicho kiburudisho cha macho. Kwa hiyo mambo matatu ya mwanzo tunatakiwa tuwe makini nayo sana katika kuyatekeleza. Rabian, jambo la nne, arifqu fi tarbiyati wa taamuli. Maulama wanatuambia ya kwamba arifqu fi tarbiya, tuwe ni wapole katika kuwalea watoto wetu, wataamuli, na katika kujumuika nao na kutangamana nao. Tunapokuwa na familia zetu nyumbani, tunatakiwa tuwe tuwapole na wale ambao kwamba ni familia zetu ndani ya nyumba. Baba, unapokaa na familia yako watakiwa uwe mpole. Baba, unapokuwa umejumuika na watoto wako unatakiwa uwe laini, uwe mpole. Sio baba ambaye kila wakati anaonekana ni mkali ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya kina baba wanaona hiyo ndiyo hali ya baba anavyotakiwa, ya kwamba akiingia ndani ya nyumba basi mtoto amejikunja, mke wake maskini ya Mungu katafuta sehemu amekaa kajikunja, eti simba ameingia ndani ya nyumba. Huu ni ujinga wa penzi katika imani. Wakati unajumuika na familia yako, wakati unakaa na familia yako, lazima uwe na upole wakati unatangamana na ile familia yako. Wasafhu walmaghfiratu wataghafulu, na uwe ni mwingi wa kusamehe na kusahau lile kosa ambalo lililofanywa na mke wako au na mtoto wako. Wakati mwingine wake zetu huwa wanatukosea sana, na hii ni kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia khuliqna min dhilai, wameumbwa kwa kupitia ubavu. Tena ubavu wenyewe ni ule ambao wa juu kabisa uliopinda wa mwanamume. Utakapoamua kuunyoosha ule ubavu kwa nguvu, utauvunja, bimaana utampa talaka yule mwanamke. Lakini ukiamua kuuacha ule ubavu, ina maana utaendelea kujikunja, maana yake mwanamke yule atakutawala. Fastausu binnisai khaira. Hapa tunahusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam tuishi na wake zetu kwa wema, tuhusiane kwa wema juu ya wake zetu. Sasa leo kuna baadhi ya wanaume tupo na matatizo kama haya. Leo mwanamke amefanya kosa, baada ya kufanya lile kosa tukakaa chini tukayasuluhisha. Mwanamke yule kwa sababu ni mwanadamu, itakuja itatokea atafanya kosa jengine. Wanaume ambao tuna tabia ambazo ni tete mbaya kabisa, tunaanza kukumbushia makosa yaliyopita. Unaona mama yake fulani, maana hamwiti mkewe. Unaona mama yake fulani, mwezi uliopita ulifanya kosa hili hili, tena leo unarudia kosa hili hili. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Lakini wewe wewe uliadhiniwa ama ulikimiwa wewe? Mbona mwanamke wewe haunielewi?
Tena mbaya zaidi, kuna baadhi ya wanaume mpaka makosa haya twayazungumza kwa marafiki zetu maskani. Wallahi tutamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliulizwa suali juu ya kuhusiana na familia zetu. Tumuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini huyu sahaba aliyemuuliza swali kama hilo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah, kam nafu anil khadimi, ni mara ngapi tumsamehe mfanyakazi? Ni mara ngapi tumsamehe yule mtumishi ndani ya nyumba? Huyu ni sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndani ya majumba kulikuwepo na watumwa, ndani ya majumba walikuwepo vijakazi, ndani ya majumba walikuwepo ambao ni wafanyakazi na watumwa. Sasa anamuuliza ya Rasulallah, huyu ambaye ni mfanyakazi ndani ya nyumba au yule ambaye mfanyakazi wangu, natakiwa nimsamehe mara ngapi anapokuwa amekosea? Faswamata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, hakumjibu yule bwana. Thumma aada alayhi alkalama, kisha huyu sahaba akarudia tena yale maneno, tumsamehe mara ngapi mfanyakazi ya Rasulallah? Fasamata, Mtume akanyamaza. Falamma kana fi thalitha, ilipofika katika mara ya tatu, qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, afu anhu fi kulli yawmin fi kulli yawmin fi kulli yawmin 70 maratan. Allahu akbar! Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu nini? Anamwambia sahaba wangu, afu anhu, msameheni huyo ambaye ni mfanyakazi aliyekosea, fi kulli yaumin, katika kila siku anapokosea, 70 mara, msameheni mara 70. Allahu akbar! Haya, niambie, mtoto wako amekukosea mara ngapi na wewe umemsamehe mara ngapi? Mtoto kakosea mara moja, amekuja akarudia kosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa mwongozo, anakwambia msamehe yule ambaye ni mtumishi au mtumwa au mfanyakazi anapokukosea kwa siku mara 70. Ina maana leo kafanya kosa, msamehe. Baada ya muda mdogo amefanya kosa, msamehe. Baada ya muda amefanya kosa, msamehe. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa huyu ni mtumishi, ikiwa huyu ni mfanyakazi, watakiwa umsamehe kwa siku mara 70. Je, mke wako anapokukosea? Je, mtoto wako anapokukosea? Watakiwa umsamehe mara ngapi? Lakini leo ndo tunaitwa kukanyaga ndani ya nyumba. Leo kuna wanawake wana manundu katika nyuso zao. Ukiuliza, niliteleza nikamkosea mume wangu akanipa kichapo cha mbwa. Leo kuna watoto wamefukuzwa ndani ya majumba, ondoka mwana haramu, sitaki kukuona katika familia yangu. Mbwa wahedi wewe. Kama mtoto wako ni mbwa, basi kazaliwa na mbwa, na mbwa mwenyewe ni wewe. Huwezi kukaa ukalifikiria hilo. Ukimuita mtoto wako mbwa, maana yake amezaliwa na mbwa ambaye mbwa ni wewe. Unashindwa kumsamehe mtoto wako, na hiki ndio kinachokuwa chanzo cha watoto kwenda kuwa machokora, ndiyo chanzo cha watoto kwenda kuwa majambazi, kwa sababu yule ni mtoto ambaye anatakiwa umpe malezi aliyokuwa bora. Jitahidi, lakini sio kumfukuza mtoto ukamwambia wewe kuanzia leo si mwanangu, kwa sababu wewe ni mvuta bangi, kwa sababu wewe ni mlaji unga. Sasa utakapomfukuza wamaanisha akaendelee kupotea zaidi, ale unga, avute bangi, awe jambazi. Kesho unakuja kusikia mtoto wako ameiba mpesa ya mtu fulani, amepigwa mawe, amekufa, yuko pale. Twende ukachukue mzoga wako, uende ukazike. Nani alikuwa chanzo na sababu? Ni wewe mzazi.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ya kwamba mtoto, mke au mfanyakazi ndani ya nyumba anapokuwa amekosea, unatakiwa umsamehe mara 70 kwa siku moja. Hii ni hadithi sahih, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 5164. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 488. Fa idha kana hadha al'afwu 'anil ummal, ikiwa huu ni msamaha kutokamana na wafanyakazi, fa kaifa yakunu al'afwu 'anil zawja, vipi msamaha unatakiwa uwe kutokamana na mke wako, wal iyali, pamoja na watoto wako. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu, aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Allah hakusema ni wake wote, Allah hakusema ni watoto wote, hapana. Hunaka litabiid, kuna watu ambao wamevuliwa na wametolewa. Inna min azwajikum, hakika miongoni, yani sio wote, miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, kuna baadhi ambao aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, kuweni nao na tahadhari. Lakini Allah akasema, wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allahu akbar. Mbali na kwamba hao wake zetu ni maadui zetu, mbali na kwamba hao watoto wetu ni maadui zetu, lakini Allah anatupa muongozo, anasema na mtakapowasamehe mkawasafia nyoyo zenu, mkasahau makosa walioyafanya kwenu nyinyi, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo mtoto anapokosea, mke anapokosea ndani ya nyumba, unatakiwa uweke msamaha mbele. Sahau kosa alilokufanyia. Sio kila siku unamwimbia lile kosa. We mwanamke wewe, juzi ulinifanya hivi. We mwanamke wewe, imekuwa ni kama nyimbo ndani ya nyumba. Hamjalala wamkumbusha, wakumbuka siku fulani, wakumbuka siku fulani. Sasa huyo mwanamke kila akikaa anajihisi ni mnyonge, anakosa furaha. Itafikia wakati atakwambia, mimi naona hapa ilipofikia babake fulani, ni bora tu safari yangu ya ndoa ikaishia hapa, ni bora ukanipa talaka yangu, nikaamua kurudi nyumbani, nikaenda kupumzisha roho yangu, sijafukuzwa bado, wazazi wangu hawajachoka kunilisha na kunivisha, naomba nipe talaka. Wewe ndo utakuwa umeyataka yote haya. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 14. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. Tunapohitaji familia zetu ziwe ni kifurahisho cha macho, kiburudisho cha macho. Jambo la mwisho, kunu qudwatan hasanatan li ahlikum, kuweni kielelezo chema na kiigizo chema kwa familia zenu. Yaani baba mwenye nyumba anatakiwa awe ni mfano mwema kwa watoto wake, awe ni mfano mwema kwa wake zake au mke wake. Fa ana Abdurrahmani ibn Abi Bakrata, kutoka kwa Abdurrahmani mtoto wa Abi Bakra, annahu qala libnihi, annahu qala li abihi, hakika yake yeye alisema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu. Huyu ni mtoto anamwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, inni asma'uka tad'u kulla ghadatin, hakika yangu mimi nakusikia baba unaomba kila alfajiri mapema. Mtoto anamwambia baba yake, anamuuliza swali, baba kila asubuhi na mapema, yani alfajiri, huwa nakusikia wewe kuna maneno unayaomba, maneno unayasema. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma afini fi badani. Baba huwa ana kawaida ya kuyasema maneno haya, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika masikizi yangu, yani masikio yangu.
Allahumma afini fi basari, Mwenyezi Mungu nipe afya katika macho yangu. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Tuiduha thalathan hina tusbihu wa thalathan hina tumsi. Anamwambia maneno haya unayarudia mara tatu tatu, wakati wa asubuhi mapema na wakati wa jioni, huwa unayarudia mara tatu tatu. Watakulu, na vile vile baba unasema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokamana na ukafiri na kutokamana na ufukara, yani umasikini. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kutoka kwako kutokamana na adhabu ya kaburi. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Tuiduha hina tusbihu thalathan, unayakariri na kuyarudia maneno haya kipindi cha asubuhi mara tatu tatu, wa thalathan hina tumsi, na mara tatu tatu wakati unaingiliwa na jioni. Qala naam, baba akasema ndio, hiyo ni kawaida yangu, huwa mimi nafanya hivyo. Tumwangalie baba alimwambia nini mtoto wake. Baba akamjibu maneno haya, ya bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yad'u bihinna, akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno hayo. Fa uhibbu an astanna bi sunnati, na mimi napenda nishikamane na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaona mfano mwema wa baba kwa mtoto wake. Ndiyo maana huwa mara nyingi nalilia nasema kuna hizi ibada za sunna, annawafil, hizi ibada za sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali ndani ya nyumba yake, sio ndani ya msikiti. Sunanu nawafil, hizi swala za sunna Mtume alikuwa haswali msikitini, anaswali nyumbani kwake. Nini maana ya kuziswali nyumbani kwake? Maana yake ili apate kuelimisha familia yake, ili apate kuwaona wale watoto wanamfata katika jambo kama lile. Leo unaposwali rakaa mbili kabla salati alfajr, hizo sio swala za faradhi zile, ni zile za sunna. Ukaswali rakaa mbili zako zile, mtoto wako pengine anakuona wakati umemwamsha, twende zetu msikitini. Kabla hamjakuja msikitini, baba unaswali rakaa mbili pale, kwa sababu rakaa mbili zile kwa mwenye kuziswali ni bora kuliko vitu vilivyomo ndani ya dunia hii. Ukaswali zile rakaa mbili, mtoto anakuona unaswali rakaa mbili, mtoto yule na yeye anaswali zile rakaa mbili. Wakati wa dhuhuri unataka kuja zako msikitini, unaswali rakaa zako nne kabla ya salati dhuhur. Mtoto anaona baba anaswali rakaa nne za sunna, mtoto yule na yeye ataiga mwenendo kama ule. Umetoka naye alasiri, mmekuja kusali faradhi. Umekuja naye magharibi, mmeswali. Baada ya magharibi warudi nyumbani, kabla hujakaa kuangalia taarifa ya habari, unaswali rakaa mbili. Mtoto yule anamwangalia baba anaswali rakaa mbili, na yeye anaswali rakaa mbili. Umekuja naye hapa salati al-isha, baada al-isha umekwenda unasali rakaa mbili, anaona baba yangu anaswali rakaa mbili. Mtoto yule ataiga mwenendo ule na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wakati mmoja mama mmoja alionekana analia sana, akaulizwa, ma yubukiki ya umma, kitu gani ambacho cha kuliza mama? Akasema, huyu mtoto wangu unayemuona hapa anaswali rakaa mbili juu ya mkeka, ananikumbusha marehemu mume wangu, kwa sababu mume wangu kabla hajaenda msikitini, zile sunanu nawafili ambazo ni za kablia Anaziswali ndani ya msikiti, anaziswali ndani ya nyumba, na baadia anaziswali ndani ya nyumba. Leo mtoto amefata sunna ya baba yake, ameachiwa mwenendo ambao ni mzuri. Kila nikimwangalia mtoto wangu anaposwali zile swala za sunna, ananikumbusha marehemu mume wangu. Leo faradhi twaikimbia, hiyo sunna tutaiswali? Faradhi ikiwa twaikimbia, hayya ala salah, hayya ala alfalah, mtu anasikia anakula kona mbele ya kibla cha msikiti, anaingia mitini, ukimtafuta umempata maskani, amekaa na marafiki zake. Huu ndio mfano wa watu waliokuwa wema kwa watoto wao, kwa familia zao. Kwa yule ambaye anahitaji familia yake iwe ni qurratu a'yun, kiburudisho cha macho, kinachofurahisha macho, waige mambo ya watu waliokuwa wema wakiyafanya. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5090. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwa al-Ghalil, kitabu nambari 3, ukurasa 356. Wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo yatatuwezesha familia zetu tunapowafundisha na kuwalea katika misingi ya aina hii, tutapata kifurahisho na kiburudisho cha macho yetu. Lakini tukienda kinyume na mfumo huu, ndiyo ndani ya majumba yetu tutapata walevi, tutapata ambao ni majambazi, tutapata watu wazinifu, wavutaji bangi, tutapata ndani ya majumba yetu. Na hii yote itakuwa sisi wenyewe ndiyo chanzo. Allah aziepushe familia zetu kutokamana na matatizo kama haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sayyidi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.